Nimeona kazi inafanyika Ulanga kule Ifakara mpaka Malinyi, na hii kazi nimshukuru sana Comrade Chage na wenzake wakiunga maelekezo ya mkuu wa mkoa, wametembea maeneo hayo katika kampeni Soma na Mti. Hongereni sana wana Morogoro kwa hii kazi kubwa. Mimi imani yangu leo hii tunapozindua kampeni hii ya urithi wa kijani, nina matumaini makubwa Tanzania inaenda kuwa ya kijani. Katika hili niwapongeze sana TFS chini ya Comrade De Santos, Professor De Santos Rai, wanafanya kazi kubwa. Kila ninakopita nchi nzima nakuta TFS walivyojipambanua katika vitalu vyao kugawa miti. Hongereni sana TFS katika kazi hii. Na Kirua niwashukuru na niwapongeze, endeleeni juhudi hizi, lakini niwaombe sana, ile mawazo ya mwanzo pelekeni sasa juhudi kubwa katika taasisi zetu. Na nishukuru kwa hapa Gairo, wale TARURA, wale mamlaka za maji, wale TANESCO, wote mmewapa jukumu ya kuanzisha vitalu. Lakini niombe TFS, fanyeni kazi kubwa ya kuhakikisha katika mikoa yote tumieni shule zetu za msingi na sekondari katika uoteshaji wa vitalu. Malengo ya serikali hakika kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Kapasiti ya TFS peke yake ifanye peke yake ni kazi kubwa, milioni 1.5. Na lengo letu ni kwamba kwa mwaka tupande miti milioni 276, kwa sababu tuna halmashauri 184. Kwa miti milioni 1.5 lengo letu tupande miti milioni 276. Katika hili TFS fanyeni juhudi ya kuhakikisha shule nyingi za msingi na sekondari wapatieni mbegu, waanzishe vitalu katika shule zao, tuweze kufikia malengo ya nchi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na malengo ya serikali katika kufafanua ilani ya chama. Fanyeni hilo, tutapata mafanikio makubwa.
Na kazi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha rasilimali za misitu na nyuki zinaendelezwa na kusimamiwa kiufasaha kwa kuzingatia utaalamu wa misitu. Tuna misitu 44 katika mkoa wa Morogoro na tuna kituo kimoja cha uzalishaji wa mbegu za miti ambako kipo Morogoro. Na kazi kubwa ya hicho kituo ni kutoa mbegu bora kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa miche bora pamoja na maua. Tuna hifadhi za mazingira asilia tatu ambazo hizi zinakuwepo kwa ajili ya uhamasishaji wa utalii ikolojia.
Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tuna kampeni ya kuhakikisha kwamba jamii kwa ujumla, hususan shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo, tunakuwa na klabu za wanafunzi ambazo tumeshaanza kuziunda kwenye maeneo mengi ya bonde letu. Lengo la zile klabu ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata uelewa na wanakuwa na ufahamu juu ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji kwa ujumla. Na ndio maana leo hii tumeweza kuja hapa Gairo na tumeleta miche ya miti rafiki wa maji, miche 1000 ambayo itapandwa kwenye maeneo yenye vyanzo na maeneo mengine ili kutusaidia kuongeza mvua na mtiririko wa maji uweze kuongezeka mtoni.